Huenda ni kweli Elizabeth Michael Lulu Mrs. Majizo Mama G akawa ni mjamzito kutokana na hiki kitu ambacho tumekishuhudia kupitia kwenye Instagram page yake. Yeye mwenyewe amepata kuzungumzia swala la ujauzito. Ehe. Na waje wanakuambia wahenga huwa hawakosei, kwa sababu kitu ambacho kilichopo hapo na kinachoonekana ni dhahiri kabisa kwamba huenda jambo hilo likawa ni la kweli, kwa sababu wale wote ambao wamekuwa wakihisiwa kwamba ni wajawazito sasa hivi wana watoto. Mfano Jacqueline Wolper, watu wengi sana walikuwa wanasema ni mjamzito. Hata dada wa taifa Mange Kimambi alitupenyezea hizo story, watu wakawa hawaziamini. Na licha ya dada wa taifa kupenyeza hizo story, mimi mwenyewe kuna siku kwa upande wa Wolper, siku ambayo anambatiza mtoto wake kitu kama hicho, nilipata kuona namna ambavyo lile gauni lilivyomkaa, nikasema jamani, mbona kama mambo yameharibika hapa. Lakini kwa kuwa hakuweza kuposti picha akiwa mjamzito, akawa anatupostia tu picha nyingine nyingine, ikawa ni ngumu kuamini. Lakini stories za namna hiyo zikawa haziishi mpaka pale mwenyewe alipoona ni vema kuposti, na ilikuwa ni tayari ameshajifungua. Tena inasemekana ni mtoto wa kike Wolper. Watu wakasema jamani, jamani, ndio kwa kuwa umechelewa kuzaa, kwa hiyo hutaki kupumzika. Huku wengine wakimpongeza na kumpa tu hongera wakisema hakuna baya, sababu huwezi kujua amesafa kiasi gani. Kwa wengine wanatamani tu kizazi kishakuja basi waweze tu kuzaa, wakipumzika wamepumzika. Sasa kwa upande wa Lulu pia Elizabeth Michael na story nyingi pia kwa upande wake zilianza kuenea kwamba Lulu ni mjamzito, ana mimba nyingine na anaweza akajifungua siku za hivi karibuni, ikiwa mtoto wake ni juzi tu hapo amepata kutimiza mwaka mmoja. Kupitia kwenye page yake Elizabeth Michael kuna kitu ambacho alikiposti kumhusu mtoto wake G. Wahenga wanasema mtoto ukimuona tu hivyo basi jua kwamba kuna namna, kuna kitu. Unafahamu wazee wa zamani wanakuwaga na vimisemo fulani hivi, japokuwa huwa ni kweli vina maana. Wengine wanasema ni wahenga tu hao ama tamaduni za zamani, lakini ukijaribu kufikiria kwa upande mwingine ama ni kweli kiuhalisia vinakujaga kutokea. Kuna hii mtoto mdogo anakuwa kama anapiga sarakasi hivi ama anachungulia kwa chini. Sasa hiki kitu amekifanya mtoto Elizabeth Michael ambaye ni G, yani ni kama anachungulia hivi kwa chini, yani ni kama anataka kupiga sarakasi, mtoto mdogo wa mwaka mmoja. Sasa Lulu akaweza kumposti mtoto huyo, mtoto wake huyo, then akaandika sijapenta. Unafahamu Lulu anazungumzaga sana na mashabiki zake huko, yani ni kama anataka kupiga hivi sarakasi, ni kama anamchungulia mtu kwa chini. Sasa kuna huyu mmoja akaja akamwambia Lulu, wanasema mtoto akifanya hivyo anachungulia mdogo wake, yani wahengao wanasema mtoto akifanya hivyo basi jua kwamba kuna mdogo wake ambaye anamchungulia kwa uko chini. Lulu akaja akacomment akasema, ukishajua maana ya wahenga ndio utaacha hadi mdomo wazi. Bana, yani kwamba ukishajua nini maana ya wahenga kwa kwake ni kama hajakitilia maanani. Lakini kadri siku ama kadri watu wanavyozidi kucomment wanapita umo umo kwamba huenda ni kweli Lulu akawa ni mjamzito. Huyu hapa alicomment akasema, yani nimecomment tu na wangu kafanya hivi and guess what, I'm pregnant kweli. Yani anakuambia kwamba na mtoto wake alifanya hivyo hivyo kama ambavyo mtoto wa Lulu amefanya, na ni kweli bana, ni yuko mjamzito. Mwingine alicomment hapa akasema kwamba anyway, mwingine alicomment hapa akasema hapo staili inayofuata anakuwa analala chini kama anasikilizia kitu ardhini, anataka mdogo. Yani kwamba wakitoka hiyo stage basi kuna staili nyingine ambayo anakuwa mtoto kama analala chini hivi anasikilizia kitu ardhini, basi jua kwamba hiyo ni dalili ya kwamba anataka mdogo wake ama huenda mama yake akawa ni mjamzito. Lulu akasema ui, na hiyo ya kulala chini kama anasikilizia kitu nayo ni ya kuita gang, nimekuisha. Hiyo nayo tayari anaifanya. Yani hizo staili zote ambazo wahanga wanasema mtoto akifanya hivyo basi jua kwamba anachungulia mdogo wake, huenda mama akawa ni mjamzito kweli. Basi Lulu anakuambia mtoto wake ameshafanya hivyo vyote. Sasa ni kitu gani ambacho kimebakia hapo? Na Lulu yeye mwenyewe amethibitisha na kusema kwamba basi nimekwisha, kwa sababu yote mnayoyasema mtoto wangu G amekuwa akiyafanya. Jamani. Mwingine alicomment hapa.
Mwingine alicomment hapa akasema, nimemuuliza mama yangu maana yake, akasema akifanya hivyo anakumbuka alipotoka heti. Kwa kila mmoja anazungumzia yake. Huyu anasema wangu alikuwa anafanya hivi mara mbili, lakini mpaka nao ni 5 years sijapata huyu aliyekuwa anamchungulia. Mwingine akasema hivyo, akasema mwanangu alikuwa anafanya hivyo pia akapata nje ya ndoa. Sasa ukija kwa upande mwingine, kuna hii application inaitwa, I mean, kuna hii page Instagram ya Twins and Multiples, yani inaitwa Twins and Multiples, ni page ambayo inadili na watoto. Sasa iliweza kuposti picha mtoto akifanya vile, yani kama anapiga sarakasi ama anachungulia kwa chini, ni kama pozi ambalo ama style ambayo aliiweka G mtoto wa Lulu. Ikaandika hivi, did your baby do this just before you got pregnant again? Unafahamu? Yani kwamba mtoto wako alifanya hivi kabla ya kupata ujauzito tena, unafahamu? Yes, yani kabla ya kupata ujauzito mtoto wako alifanya hivi. Huko sasa kukajibiwa kwamba hivi, yani mtoto ikitokea amefanya hivyo, wanakwambia wamama wa Kiafrika ama wahenga wanasema kwamba mama akifanya hivyo, bana mimi mtoto akifanya hivyo, basi jua kwamba wewe mama inawezekana ukawa ni mjamzito ama mtu wa karibu yako humo ndani akawa ni mjamzito. Kwa maana ya kwamba kwa ni kweli kabisa hiyo kitu ambayo anaifanya mtoto G, basi kwa upande wake anaweza ikawa mama yake ama Lulu huyo ni mjamzito kweli, ama mtu wa karibu na hapo nyumbani ni mjamzito. Sasa je, ni nani? Lulu akasema hadi wazungu wanaelewa hii mbwinu, nyie tumeisha. Kwa hiyo tusubiri tu hapa kubembeleza mtoto mwingine ambaye atakuwa ni mdogo wa G, hatuelewi atazaliwa mwezi wa ngapi, lakini hii ni story ambayo ipo na si kwamba imeanza leo. Hivyo mtoto alivyofanya ndo watu wamekuja kufurumuka, wanasema kwamba wahenga wanasemaga mtoto akifanya hivyo anakuwa anachungulia mdogo chini. Sasa tukirelate na zile story za watu kusema kwamba Elizabeth Michael ni mjamzito, basi huenda ikawa ni kweli, kwa sababu ukiangalia kwa umakini namna ambavyo anajibu Lulu ni kama kweli kuna hilo jambo, yani ni kweli lipo, ni kweli huenda ikawa ni mjamzito. Of course sio mbaya kwa sababu amepata shida na watu wengi ambao wanapata shida kwenye kuku, yani Lulu sio kwamba amepata shida, naweza nikasema hivyo, lakini ni kwamba unafahamu amezaa kwa operation. Sasa kuna wengine wanatamani tu wazae, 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 wakishatulia wametulia, ama pengine hakujua kama mimba imeweza kuingia tena kwa wakati mwingine. Kwa hivyo ndivyo ilivyo. Kama kule watu waligesi waliotea kwa yule kule Jacqueline Wolper, kwa pengine hata kwa Lulu inaweza ikawa hivyo, maana wabongo bana sometimes huwa wanapita mule mule ama wanapiga mule mule, yani pale pale kwenye kidonda ndiko wanapopashika. Kwa hiyo ngoja tu tusikilizie huko baadaye, kwa sababu mambo kama haya ni Nandy tu ndiye ambaye anaweza kuyaweka wazi, ila wengine umeona namna ambavyo amekuwa wakificha, especially huyu Lulu na watu wengine ambao tunawafahamu na tusiowafahamu wamekuwa wakificha mimba. Kwa si kitu cha ajabu, pengine hata hizi picha ambazo Lulu anaziposti sasa hivi tayari zilishapigwa kitambo huko, ila tu mimba yake ni kubwa, hawezi kutuonyesha za sasa hivi, ila kuna uwezekano mkubwa kabisa Lulu akawa ni mjamzito tena. Kwa upande wako unalionaje hili kwamba mtoto ni mdogo huyu, mwaka mmoja umempatia mimba nyingine ama ni nini? Na ndo hivyo G ameshaanza kufanya hivyo vituko ambavyo wahenga wanasema ukimwona mtoto anafanya hivyo basi jua kwamba anachungulia mdogo wake, yani kwamba mama yake huenda akawa ni mjamzito tena. Hebu achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kubaki nasi.